Dakika moja peke yake tumemaliza. Lakini Bishop tumejaribu. Tumejaribu.
Asante sana mheshimiwa. Familia ya mwenda zake Mheshimiwa Patrick Wangamati, waombolezaji wenzangu, pia mimi ningependa kuleta rambirambi zangu kutoka kule Trans Nzoia kwa wakazi wa Bungoma. Tumempoteza mzee ambaye alikuwa ni mzee wa amani, alikuwa mzee very brave, na sisi tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa huyu mzee. Bandu befe mwambone, bandu befe kulialala. Mheshimiwa Wangamati amekufa kwa sababu ya siasa mbaya, na hii Bungoma yetu inaongoza kwa siasa mbaya. Nyinyi mmeona saa hii balusu alikusimbula wabela sinanu embe ota, viongozi wanataka kuanza kuongea na wengine wanaenda kupeana pesa huko nyuma. Hii ndio siasa ambayo Bungoma hatutaki, si ndio? Hawa ndio wanatudanganya sisi wakati wa kura, wanatupeleka wale watu wengine wanakuja kutumaliza. Kwa sasa Bungoma maendeleo yote imekwisha, industry zote zimekufa, Nzoia ilikufa, Kitinda ilikufa, Pani Pepe ilikufa, na sisi tunasema serikali zile zinafuatana wamekuwa na njama ya kumaliza watu wa Bungoma. Ndugu zetu ambao mko kwa serikali kwa sasa, listen to me. Ile aibu ambayo mmetuletea ni mbaya sana. Huyu mzee amekufa kwa sababu yenu. Watoto wa Wangamati watano walipelekwa kotini, akiwemo yule ambaye pia alikuwa ameaga akapelekwa kotini. Vile tunaongea saa hizi, kuna mwingine hata passport yake ilichukuliwa, hawezi akafanya biashara. Ile wivu ambayo sisi tuko nayo lazima tuwache hiyo wivu. Wakati mzee Moi alistaafu, wale kina Kiraitu walisema kwamba mahali Moi alikuwa anakaa pale Kabarnet Gardens, wanasema ilikuwa ni shamba ya umma. Wakati walienda kwa mzee Kibaki wakasema turudisha shamba letu, Mzee Kibaki aliambia Kiraitu, enda ukatafute title deed kwa jina la Moi umpatie. Lakini hao wetu wakati wanaona mzee wetu mkongwe ambaye ni role model wetu anahangaishwa, they have got no balls ya kusimama na kuambia Ruto kwamba kama huyu ni wetu tutakufa na yeye. Hao ndio wa kwanza kwenda kuangusha nyumba ya mzee. Mzee akalia siku 3 akikaa kwa kiti pale, and from that time mpaka saa hii mpaka akakufa. Watu wetu tukue tuanze kuwa macho. Mimi juzi nilikuja hapa nikasema kwamba tutakuwa na syllabus, ndio? Kwamba tunaleta syllabus ama hatuleti? Yule mtu ambaye atembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa na watu wetu, hatutamkubali next year ajifanye anarudi kuja kujoin sisi. Akufaaye kwa dhiki ndiye, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Saa hii na bali mafurahi fika kuumia. Okabona next year na beja kalaka labda Ruto kayo kuumisha benya kukende nabo bana ndo kwa hapo vile. E line up ni obone Jack na Arusha ngeneyo, hiyo ndio line up ambayo inaenda kukomboa watu wetu. Wakati jamii zingine zinaenda pamoja, wanajikusanyika, wanakuwa na unity. Hiyo lakini wakati Mluya anasema Waluya kuja pamoja, wanasema hao ni wakabila. Wakenya wale viongozi wako mbele wanatuogopa sisi, maana wanajua umoja wa Mluya utakuja kubadilisha taifa la Kenya forever. Watu wetu kariako tawe efe kurichanga kholanga kutiangina kuria chikura kuria kwenya kwa president tawe. This time round tumesema kwamba tungoje mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi I want to face Kenyans and ask them, mtu angalie vile mnatuona sisi, tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani. Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Kazi yangu ni kuunite Waluya, tukuwe na strong base wakati tunaenda kwa negotiating table. Kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama una regional block. Tunatafuta regional block yetu, tuongee na.
Sauti moja, ndiposa mnaona Khalwale, mnaona Osotsi, mnaona Oundo, mnaona Jack na Wakalasinga hapa, mnaona atembea kule Humboki, maana wako kule kwa meza. Na tumesema kama meza ni ndogo, hiyo meza tunaivunja, tujenge meza kubwa ambayo itatosha Wakenya wote. Kwa hayo machache, ningependa tu kusema kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya baba yetu, kiongozi wetu, mahala pema pale mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana. Lakini baba, usahau wale ambao walibomoa nyumba yako, wasipate usingizi, wakuwe na nightmares forever.
Asante sana Your Excellency. Nichukue nafasi hii nilete kwa heshima Mheshimiwa Waziri.